Na leo tunapoachiana maneno haya yasikilize kwa makini, hususan wewe unanitazama kwa YouTube na wewe ambaye unaniangalia moja kwa moja kutoka hapa. Uko tayari kusikia? Tunachambua Biblia zetu kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili chini ya kichwa kikuu cha somo neno lisilogoshiwa. Neno lisilogoshiwa. Tutaangalia maandiko machache hapa chini ya kichwa kikuu cha somo neno lisilogoshiwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari ule wa kwanza, mstari wa pili mpaka mstari wa 4. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 7 labda. Uko tayari kusikia? Kama una Biblia yako twende pamoja. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Hii ni mizigo ya kuweka wapi? Piga kelele, ya kuweka wapi? Mbali. Tuseme wote, basi wekeni mbali uovu wote, hila yote, unafiki na usuda na masingizio. Hii yote ni mizigo. Ukiwa na uovu ni mzigo, ukiwa na hila ni mzigo, ukiwa na unafiki, unafiki mtu azungumzi kweli, ukiwa na usuda, hii yote na kusingizia watu. Biblia inasema tuweke wapi? Mbali. Tuendelee. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa umeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi mkawe mawe yaliyo hai, mkajengwe mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wao wasioamini limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amen. Kwenu mnaoamini ni heshima, kwa wasioamini limekuwa jiwe kuu la kukwaza mguu. Neno la Mungu ni tamu sana ukiwa rohoni. Neno la Mungu ni jema sana ikiwa mwenda mbinguni. Lakini kama umekataliwa kwa habari ya mbinguni, una habari ya ufalme, ni la kukwaza. Ndio maana unaweza kuangalia mpira muda mrefu, ukasikiza michezo ya redio muda mrefu, ukakaa kwenye kijiwe cha kahawa na kucheza bao na karata muda mrefu, lakini ukisikia neno nusu saa tu umeshashikwa na usingizi, umeshachoka, kwa sababu imani yako iko chini. Lakini kama imani yako iko juu, neno la Mungu ni tamu kuliko vitu vingine. Furaha yako, kiu yako itakuwa ni kusikia neno, ni kufurahia neno. Ndio, ni kama vile mtoto anavyoshikilia ziwa, anafurahia, anaenjoy kunyonya. Amen. Kwa hiyo lazima ujikague vizuri, ujione. Ukiona neno la Mungu kwako ni kikwazo, unasinzia, ili neno kwako litakuwa gumu, litakukwaza, litakuwa ni jiwe la kukwaza. Lakini kwa sisi ambao tumeokolewa, kwetu ni baraka katika jina la Yesu. Kabla tujaendelea, angalia Zaburi 119. Zaburi ya 119, Biblia inasema hivi. Zaburi ya 119 mstari wa 72, neno la Mungu linasema hivi: sheria Ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Huyu ameokolewa. Neno la Mungu kwake ni fahari. Anasema, tuseme wote, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Ndiyo, angalia mstari wa 81. Nafsi yangu imefifia kwa kutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako. Amen. Huyu yuko rohoni, anangojea neno, anatamani neno, ana kiu na kusikia maneno ya Mungu, analingojea neno. Iwe masaa mawili, masaa matatu, anangojea neno. Lakini kama mtu hajaokolewa ukamleta hapa, hana channel ya mbingu, akimsubiri mchungaji Robert, Askofu Robert hajamuona, anakata tamaa. Anasema sasa mimi kama yupo, mimi ninaondoka. Mbona nimekaa muda mrefu ninasubiri? Lakini ukimuuliza, mbona kwenye ndege unakaa masaa kadhaa unasubiri ndege ipae? Mbona unatulia? Mbona kwenye daladala huko unasubiri masaa kadhaa kwa kungoja basi linaloenda kwenu? Unashindwaje kulisubiri neno la Bwana? Anakosa majibu. Anaweza kusubiri ndege lakini hawezi kulisubiri neno la Bwana. Huyu neno la Mungu litakuwa jiwe la kukwaza mguu. Lakini kwetu sisi tunaokolewa, tutangoja malangoni pa Bwana katika jina la Yesu. Hilo la kwanza. Sasa turudi kwenye waraka wa Petro. Anasema, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Nisikilize hata usipofunua, tulishasoma. Nisikilize tu. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Tunapozungumza kugoshi, ni nini hilo neno kugoshi? Tunaona tunapozungumza kugoshi, neno la Kiswahili cha zamani, nafikiri mpaka leo bado kinatumika, kwamba ni kuchukua maziwa ambayo yamekusudiwa kuleta vitamin kwa mtoto au kwa mtu mzima. Tunapata calcium au tunapata vitamin fulani, so and so. Alafu huyu mtu ambaye anauza maziwa, ananua maziwa, anatia maji yale maziwa yanakuwa regular kabisa, kiasi kwamba ukipika hayana tofauti na maji, lakini yana rangi ya maziwa. Ukitazama ni maziwa, lakini kilichopo ndani halisi sio chenyewe. Kwa hiyo maziwa haya ukinywa yale makusudi utayafikia. Mtoto utashangaa na kunywa maziwa hayo ambayo sasa yamegoshiwa, lakini bado anakwasha koo. Unampa maziwa hayo hayo kila siku. Unakuta mama anasema kila siku nampa maziwa. Akienda hospitalini wanamuuliza, mbona mtoto anaendelea kuwa na hali mbaya? Umpe maziwa, anasema daktari, nampa maziwa kila siku iendayo kwa Mungu, lakini hali yake inazidi kudhoofika. Ni aina gani ya maziwa unampa? Maziwa yaliyogoshiwa. Kwa hiyo hawezi kupata kile ambacho ni makusudi ya maziwa yale kutengeneza nutrition. Mnahitaji lishe, yes. Apati lishe nayo kukusudiwa. Kwa hiyo yule mtu ataendelea anakunywa maziwa lakini anadhoofika. Naongea na watu? Hilo la kwanza. Unaweza ukawa unajenga nyumba, umepewa kandarasi ya kujenga nyumba, labda ghorofa kadhaa, na ili upate fedha nyingi inabidi vile viwango ulizopewa unapunguza viwango vya ujenzi. Kama ratio ni 3:1, unaweza ukagoshi, ukachakachua, ukafanya 7 kwa 1, na nyumba ikaweko, nyumba ikasimama, ghorofa ikasimama, kitu kikaonekana kipo, na wewe ukasema ghorofa yangu ni kama ya kwako. Ukizitazama zinafanana, lakini baada ya tatizo ikitokea thunderstorm, tufani, ile ndipo unapoweza kuona kwamba ipi ni nyumba imara na ipi ni nyumba ambayo sio imara. Hii nyumba imegoshiwa, lakini ukitazama inafanana kabisa.
Kila kitu kinafanana. Angalia hata bati. Unaweza kuona mtu kapiga bati za rangi ya blue na wewe ukaenda ukanunua bati mahali, bei wameniuzia bei ya chini, wameniuzia bei ya chini, zinafanana kabisa na jirani yangu. Lakini baada ya miezi, miaka michache utatofautiana na jirani yako. Itaonekana nani ameweka kitu imara kisichogoshiwa, nani ameweka kitu ambacho kimegoshiwa. Kwa hiyo vile vile na mambo ya rohoni, Biblia inaposema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Leo siku za mwisho wachungaji wengi tumegoshi neno la Mungu. Neno la Mungu la kweli kulipata haliko kila mahali. Watu wamelibadilisha neno la Mungu, wamelitia maji, limeonekana linaishiwa nguvu. Inaonekana kama neno la Mungu, kama kanisa, jengo ni kanisa, lina msalaba nje, lakini kinachohubiriwa ndani kimegoshiwa. Amen. Ukiona unasema na sisi tuna kanisa, na sisi tunasali, lakini nini unapata humo ndani? Unapata kitu ambacho kimegoshiwa. Kwa hiyo unashangaa unaenda kanisani kila siku unakunywa maziwa, lakini utapiamlo hauishi. Kila siku unasali, utapiamlo hauishi. Dhambi ziko pale pale, ulevi uko pale pale, ugomvi huko hapo hapo, kila kitu kiko pale pale. Ni kama mkazi wa dunia tu, lakini unasema na mimi ninasali, una neno la mule ndani lime. Kwa hiyo utapiamlo hauishi. Na watu wanaosali mahali ambapo neno la Mungu limegoshiwa wana utapiamlo kila miaka yote. Miaka yote. Yuko tu ameokoka, Bwana asifiwe, lakini ukimtazama ni kama mkazi wa dunia tu. Anapenda mapambo ya dunia kuliko anavyolipenda neno la Mungu. Unamwambia hizi nywele utafika nazo mbinguni, unaona mtu anasikitika kabisa. Sasa wokovu naupenda, mchungaji nampenda, lakini sasa nywele zangu. Yaani anaona nywele zina thamani kuliko Mungu. Huyu anakimbia kanisa ambalo lina kweli, anatafuta kanisa ambalo neno lime, anatulia pale. Anasema huku na sisi tunasali, sawa, well and good. Lakini nini unapewa? Utaendelea kuwa na utapia. Tumbo linakuja juu tu, kichwa, tumbo linazidi mwili. Na mimi ninasali lakini tumbo lipo huko. Kila siku wewe huyu mtoto unampa maziwa, daktari anakuuliza huyu mtoto anapewa maziwa, ninampa kila siku, mboni habadiliki? Kumbe unampa maziwa ambayo yamechakachuliwa, ambayo yamegogoshiwa. Siku za mwisho tulitafute neno lisilogoshiwa katika jina la Yesu. Na ni muhimu baada ya kuokoka usiridhike tu na maziwa. Kuna watu wana testi maziwa. Unapouza maziwa kuna namna ya kutesti maziwa. Ninauza maziwa, okay fine, lete. Lakini kuna namna ya kucheki maziwa haya ni halisi au sio? Sio halisi. Kuna watu wanataka vitu halisi, na kuna watu wanataka vitu ambavyo mradi tunaye amekunywa maziwa kama fulani. Kwa hiyo akiona wewe umenunua maziwa shilingi 3,000, 5,000, anatamani lakini hana uwezo. Siku akiona mtu anauza maziwa shilingi 500 naye ananunua. Na siku hiyo naye anapikia kwenye corridor, na wewe umuone kwamba naye amefanya nini? Na anamuita mtoto, wewe mtoto, niletee maziwa hayo ili na wewe usikie upande wa pili. Lakini unakunywa maziwa gani? Umenunua shilingi 100, 200, yamegoshiwa. Na vile vile neno la Mungu hivyo, mtu siku za mwisho hizi tutafute neno lisilo. Ukiokoka tafuta vitu halisi. Kwa nini tudanganyike na Bwana asifiwe? Mimi ninashangaa. Kuna watu furaha yao ni Bwana asifiwe tu. Ni lazima utafute kitu halisi. Mbona vitu vingine unatafuta halisi? Kuna kina mama wanakwenda Burundi, wanakwenda Kongo, wanakwenda Nigeria, wanajua kutafuta vitenge halisi. Wanauliza, hiki kitenge tulikwenda Burundi, nilikuwa na mkutano kule. Tukaingia sokoni, wanakwambia dada, hapa kuna kitenge shilingi 20,000, 30,000, na hiki ni 80,000. 80,000 kina nini? Anasema hiki ni genuine, ni original hiki. Unakaa nacho hata ukitia kwenye maji akichakachuki, akitoki rangi, kiko hivyo. Na nikaona mtu mmoja katika wale ambao tumeenda nao akanunua pea tatu za 80 80. Akaja na pea tatu tu. Huyu mwingine akanunua vitenge 10 vya 10 vya 20 20. Anatamani kitu kizuri kwa bei na amepata vitu fake. Ukivitia kwenye maji vinavujiana rangi, unavaa mara hii. Siku ukitia kwenye maji ndio kwa heri, ndio kifo chake. Kwa hiyo na sisi lazima tujue neno la Mungu la kweli lina gharama.
Mafundisho ya kweli yana gharama. Ukikutana na gharama, unaambiwa habari za wokovu wa kweli, kuacha uasherati na uzinzi, kaa hapo. Ukiingia kanisa ambalo linakufundisha kuacha dhambi, kuacha mikorogo, kaa hapo. Hata kama lile neno ni gumu, wakati mwingine litakuwa gumu, litakukwaza, kaa hapo. Useme hiki ndicho nilichokuwa ninatafuta maisha yangu yote. Hii nywele haiwezi kunikosesha mbingu. Hii eleni haiwezi kunikosesha mbingu. Mimi Mungu niambie nifanye nini? Nataka kuona ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, unaitaka mbingu? Mgeukie aliye nyuma mumwambie ina gharama. Ina gharama. Kwa hiyo kama unaitaka mbingu, uwe tayari kutafuta neno lisilo goshiwa. Leo watumishi wengi wa Mungu sisi tumelichuja neno la Mungu. Hatufundishi tena kweli kwenye makanisa. Na watu wanatafuta pesa. Anajua neno la Mungu ni hivi, lakini anataka hela. Kwa hiyo ataligoshe lile neno, atafundisha tu maneno laini, mepesi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini anachotafuta sasa ni nini? Ni pesa. Kwa hiyo anataka wingi wa watu. Anachukua maziwa, anaweka maji, anataka faida. Kweli anaweza kupata faida, lakini haitaenda mbali sana. Biashara yake haitaenda mbali sana. Anataka maziwa, anaongeza maji. Anataka apate faida, anachakachua simenti. Anataka ajenge jengo, anaweka maji. Kweli utauza, lakini kwa muda tu. Lakini kitu unachokifanya sio halisi. Ni vizuri sana, ni vizuri sana, very advisable. Kama umeokoka unaenda mbinguni, tafuta kitu halisi. Amen. Hata kama kitakugharimu, kama huyu mama tulienda naye Burundi, 80,000 ananunua kitenge. Wakati kuna kitenge cha namna ile ile lakini 20,000. Unamuuliza kwa nini gharama yote hii? Anataka kitu bora. Na sisi tutafute wokovu, sio bora wokovu. Kila mahali tumeokoka. Bwana asifiwe. Kila kona Bwana asifiwe. Hapana, mimi sitaki Bwana asifiwe, nataka kitu halisi. Muulize mchungaji wako, hii gari inaelekea wapi dereva? Mbona hatufundishani kwa kweli? Tunaona watu tunaingia tunalewa, watu tunaingia tunazini tu, watu tunaingia tunaiba, watu tunaingia, lakini unakaa unajitafakari, hivi nilivyokaa kwenye kiti hapa nyuma, kweli basi litanifikisha ninakoenda? Ili basi litanifikisha ninakoenda? Unajiuliza. Lakini watu wameridhika na maziwa yaliyotiwa maji. Wameridhika. Wanakalia mabasi ambayo hayaendi, yana pancha, yameharibika. Utafika safari unayoenda. Ni vizuri kuangalia vizuri basi ulilomo. Kuna wengine wanaridhika na wingi wa watu tu. Ukiwa na maziwa kidogo unaweza kuweka maji yakawa chupa na chupa yakawa mengi, lakini hayana ubora. Tafuta tu maziwa halisi katika jina la Yesu. Leo tumechuja neno la Mungu wachungaji kwa kutafuta faida, kwa kutafuta pesa. Kwa hiyo unakuta wachungaji hawafundishi tena kweli. Makanisani wamebaki na baraka tu. Kanisani kila unasikia nilikwenda mahali fulani huko Burundi nikakuta watu wanasema Mungu amenifunulia, kesho utaenda Ulaya, kesho utaenda utajenga nyumba, kesho utawashinda maadui zako, kesho Mungu amekuondolea roho zote chafu, wewe sasa umebarikiwa, unaitwa mbarikiwa. Watu wanafurahia. Ukimwambia kesho unajenga nyumba, amen. Kesho unaenda Ufaransa, haleluya. Kesho wewe utapanda ndege, Mungu amenionyesha ndege unayopanda ni aina fulani. Hayo maziwa yamegoshiwa. Tunakuja kanisani kutafuta baraka tu. Na ukikaa hapo unafurahia, amen. Hilo basi utafika mbinguni kabisa, nikuhakikishie. Shuka upesi. Mtu mwenye akili akiona amepanda basi, anaona basi kila dakika wanaongeza maji, kila dakika wanaongeza maji. Yumo tu kwa sababu ni wepesi wa bei. Mimi nitapanda hili hili. Kitonga mtaimaliza. Kama unaenda Iringa, Kitonga mtaimaliza. Mtaporomoka na basi hilo. Wenye Wenye akili kwenye kitonga ni mlima fulani ambao unafahamika huku Tanzania, mlima mrefu sana, ndio tunaita kitonga. Utapanda mlima, utamaliza mlima. Mwenye akili anashuka mapema, anaona bora niache hizo hela humo ambazo nilipa tiketi nikate nyingine, mradi nifike safari yangu. Safari yangu ina thamani. Atabadilisha gari katika jina la Yesu. Na wewe badilisha gari. Mshike jirani mwambie badilisha gari, panda lingine. Unaamua kuanzia leo lile gari ndio kulikuwepo ninashuka. Haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni kiongozi wa kina mama, haijalishi una cheo gani, waambie jamani, hela yote kaeni nayo, mimi nitalipa gharama nyingine kwa nauli yangu. Shuka upesi, otherwise hautamaliza huo mlima. Na wengi watafia huko kwa sababu wanataka vitu cheap. Mungu atusaidie. Leo watu wamebadilisha makanisa, wamefanya kama miradi tu. Mtu anafungua kanisa kwa lengo la kupata pesa tu na sadaka. Nia yake kabisa sio roho za watu, ni pesa tu. Kwa hiyo mtu kama anataka hela, anataka wingi wa watu zaidi, ndio unaomfurahisha. Walete sadaka, walete zaka. Zaka zitakufikisha wapi? Sisi wachungaji tumetumwa kutafuta roho za watu, sio pesa zao. Pesa zitakufata, lakini wewe tafuta roho za watu. Na mchungaji yoyote anayetafuta roho za watu anaifundisha kweli, anahubiri neno lisilogoshiwa, ataizungumza dhambi kama dhambi. Leo wako hubiri dhambi hawazungumzi makanisani mwao kabisa. Wanasema jamani, watumishi wa Mungu, msifanye yale mambo mengine mengine yale hayafai. Mhubiri sema hapana uzinzi, hapana ulevi. Kama mzee wa kanisa mzee wa kanisa. Kama mzee wa kanisa kwenye pharmacy yako unauza kondomu, ufae hapa. Lakini hatupati wachungaji kama hawa wanaofundisha kweli, wanaomueleza mtu nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni. Ukiokoka mama, usivae nguo fupi, usikwaze wanaume, funika uchi wako. Biblia inasema ole wao waletao makwazo. Usiwakwaze watu, usiwe miongoni mwa watumishi wa shetani. Badilisha mavazi yako, kashone mengine kabisa. Kama umechana nyuma gauni lako, duka liko wazi, kafunge duka lako. Ili Biblia inasemaje? Angalia Mathayo. Mathayo inasema hivi. Mathayo inasema hivi. Mathayo 18. Mathayo 18 mstari ule wa 6 inasema hivi. Mstari wa ngapi nimesema? Bali atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe jiwe shingoni kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aletae jambo la kukosesha. Kwa hiyo wewe ukishaokoka usikoseshe watu, waache walimwengu wakoseshane. Lakini wewe ukishaokoka jitenge. Namna ya kuvaa kwako, usivae nguo ambazo zinaonyesha manyoya huku mwanadada. Huko namna hiyo, oh joto huku yote manyoya ya msitu sio wa wapi yapo huku. Amen. Hakikisha mavazi yako, jitahidi sana usikoseshe watu. Namna ya kuvaa, namna ya kuishi, usimkoseshe mtu. Mchungaji usimkoseshe mtu. Kwa hiyo ukiona kanisa mtu anatafuta sadaka, analigoshi neno, anatia maji. Kwa hiyo mahubiri ya pale linaonekana ni kanisa, anaonekana naye ni mchungaji, naye ni mhubiri, lakini anachohubiri kimegoshiwa. Anatafuta nini? Wakenya wanasema ndululu. Anatafuta ndululu. Kwa hiyo hahubiri tena kweli. Inaonekana ni kanisa, inaonekana ni mahubiri, inaonekana ni Biblia kabisa hizo hizo, lakini kinachohubiriwa kimegoshiwa. Na watu kwa kutaka sadaka wameacha kuisema kweli.
Mitume na wachungaji duniani kote wameacha kweli. Ni neno adimu kabisa, ulipati tena. Na manabii wa uongo wanalitesa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linateseka sana. Hakuna tena kweli. Inaonekana njia ni kama imefungwa kabisa kwa manabii wa uongo. Wengi wameacha kweli, wamechepuka kabisa, wanaanza kufundisha maneno laini ili wasikwaze watu. Kwa hiyo mhubiri anasema, unajua nikifundisha neno hili nitakufa njaa, nitakosa pesa. Kaa huna hela, aliyekutuma sio mwanadamu, ni Mungu. Mungu anajua namna ya kukulisha. Anajua utakula, utakunywa. Mungu ana watu wake. Mungu akiamua anaweza kumbariki maskini aliyoko kanisani ambaye amekaa kwenye neno, akamuinua, akampa kazi na mshahara mkubwa, na bado ukala. Huyo huyo ambaye unamdharau ndani, unangoja matajiri, hey, njooni huku. Kwa hiyo wakija matajiri hawa, unashindwa kuhubiri neno la Mungu. Ameingia mwenye gari, ameingia mwenye pikipiki, ameingia mtu anafanya wizara ya mambo ya ndani, so wote. Kama unafanya mambo ya wizara ya ndani, hapa tunafanya mambo ya wizara ya mbinguni. Inabidi utoke wizara ya mambo ya ndani uje usikie wizara ya mambo ya mbinguni. Wewe fundisha kweli tu. Yule kama anakimbia mwacha aende, yuko huru tu kutafuta dhehebu lolote lile. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu wa mbinguni aliyekutuma, mchungaji, askofu mwenzangu, Mungu wa mbinguni aliyetutuma atamuinua mnyonge kati kati ya kanisa lako. Atabarikiwa siku moja tu. Utashangaa amekuletea milioni 7. Anasema, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na kiwanja huko nimeuza, hii ni zaka. Nimeongeza na utoaji mwingine wa ujenzi milioni 2.9. Hujawahi kujishika maisha yako yote, lakini utaishika kwa siku. Lakini lihubiri, usiligoshi neno. Unanitazama kwa TV mtume, usiligoshi. Mungu atakulisha na kukubariki katika jina la Yesu. Kwa sababu ya neno kugoshiwa, manabii wa uongo wanalitesa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limekuwa na giza. Watu wanaookoka hawajui hata waende wapi, wanatapatapa tu, wanadhani ule ndio wokovu. Mtu mmoja ananijia anasema, baba, mimi nimeokoka kabisa, lakini wokovu wangu nimejikuta nimeenda kwa manabii hawa. Wananiambia kutoa, kutoa, asubuhi kutoa, jioni kutoa, jioni kutoa. Wanafundisha neno, wanasema tutafute chumvi, tutafute mayai, tutafute. Anasema, baba, nimeleta mayai, nimeleta maji, nimekunywa, nimetawaza, nimenawa asubuhi, nimepeleka chooni, nimetoa, nimelalia kwenye mtago, lakini maisha yangu yanazidi kuwa mabaya siku baada ya. Na nimekaa hivyo, ni maisha yangu. Baadaye ndio naona YouTube, naanza kufikiri kumbe neno hili hapa nilikuwa napoteza muda. Anasema, baba, mchungaji, Mungu anisamee, nimepotea kabisa njia kwa sababu sikuwa na mbadala. Mimi nilikuwa najua nimeokoka, hapa ndio namtumikia Mungu, kumbe simtumikii Mungu. Kuna watu wamo kwenye makanisa wameokoka kweli, lakini hawamtumikii Mungu kabisa. Wamepotea njia, wamekwazwa na manabii wa uongo wa bahari. Na hawa ndio wamejaa kona zote duniani, wamefunika njia ya Mungu ni giza. Maana watumishi wa kweli wamenyamaza kimya, ama hawako, ama nao na wao wameshaligoshi neno, wanatafuta hela. Hela imekuwa mchezo mchafu sana kwa wachungaji, mpaka wameiacha njia kwa sababu ya ndululu. Bwana tusaidie, tumuombe Mungu Kanani. Mungu ainue wachungaji duniani wanaoisema kweli siku za mwisho. Walau kanisa la Mungu, wale mabaki ambao Mungu anawakusudia ufalme, waione njia. Wako watu wako kwa manabii wa bahari, lakini watu wazuri wamefungwa pale. Mmoja ananiambia, mimi nilifungiwa madhabahuni, nimeambiwa utakuwa unatumika hapa, nikajua namtumikia Mungu kwa bidii, kumbe anatumikia maji na sabuni na mchele na mchicha. Tutoke hapo. Mabasi kama hayo, shuka. Hilo basi ukilipanda la maji, sabuni, mchele, ujue mbinguni ufiki. Mwenye masikio tuitafute kweli. Kama unafundishwa kweli, kaa hapo kwenye kweli. Ngoja nikwambie, ikiwa unahitaji uponyaji, mchungaji nataka kupona, mchungaji nataka kuzaa, mchungaji mwingine anasikia, mchungaji niombee, sina mtoto, ndoa yangu inaharibika, mamangu mgonjwa, yuko Kampala, yuko Mlagosto, yuko Muhimbili, yuko hospitali ya maana ya wapi ya Kisarawe, Mruganzila, nyinyi muendage hospitali.
Mloganzila. Wanahangaika. Wanasema tutuombee, yuko pale. Nataka niwaambie, maji na sabuni unavyobeba kwenye pochi havitaweza kuondoa tatizo lako. Haviwezi, unapoteza muda. Utakunywa hivyo, utaoga hivyo, utafanya kazi zote hivyo. Utafanya na mganga wa kienyeji. Waliosababisha watu leo wabebe maji na sabuni ni watu gani? Ni manabii, ni wachungaji. Ndio wamesababisha watu waache Biblia. Zamani kabla hawajaanza manabii wa uongo, watu wote walikuwa wanabeba kilo, ukiingia kwenye pochi kwenye ndege mtu ana Biblia. Leo ukienda Biblia wameziacha kabisa. Wana maji na mafuta. Wana chumvi. Waliopotosha watu ni akina nani? Ni wachungaji wa uongo. Ndio waliochakachua wakaligoshi neno la Mungu, na watu wanapotea hivyo, wameacha Biblia kabisa, hawaitumii tena, hawatembei nayo wala hawaombi kwa kutumia Biblia tena, kwa kutumia chumvi tu. Hata imefika mahali jina la Yesu limeachwa. Watu sasa ni chumvi tu. Akienda kwenye duka anamimina. Akienda kwenye mchago anafunga, anaweka kwenye mchago. Akienda shuleni anamimina. Kwa hiyo sasa hata kuomba haombi tena. Akija kwenye chakula anamimina. Mtu anakula ndizi, ana chupa ya maji anamimina kidogo, anachanganya. Jina la Yesu wameliacha kabisa. Wako wengine wameliacha jina la Yesu, wameenda kwa Maria. Hawamtaji Yesu kabisa, wanamtaja Mariamu tu basi. Wameliacha jina la Yesu kabisa. Wako wengine wameliacha jina la Yesu, wanamtaja ni Musa tu. Wengine wameliacha jina la Yesu, wanataja maji na chumvi. Hawataki tena kitu kingine. Oh, maji tu, chumvi tu. Hata akikupigia simu, umebeba chumvi? Jina la Yesu linapotea. Ni muhimu wachungaji wa kweli tusimame, tuwaambie watu walitumie jina la Yesu katika jina la Yesu. Hakuna haja ya kubeba maji, hakuna haja ya kubeba chochote, beba jina la. Waweko wachungaji ambao wako tayari kuisema kweli kwa gharama ya kufa. Tukimwomba Mungu Kanaani, Mungu atawachipusha hawa. Mtu mmoja huwezi kuhubiri kweli, kuhubiri dunia nzima. Tunahitaji wachungaji wengi zaidi. Neno la kweli lienee. Mko mtu kwa mfano, wako watu wanazungumza kwa kwamba ikiwa unafundisha kweli, unauza mchele, uuze tu wewe peke yako. Mtu akija kwenye duka la pili auze sabuni, duka la tatu auze mihogo, duka la nne auze mkaa, duka la saba auze pumba. Akiwako mtu mmoja tu anauza mchele peke yake, kunakuwa na shida. Chama kikitawala kimoja nyakati za nyuma kulikuwa na Mungu akaachia demokrasia kuwa na vyama vingi ili mwananchi wa kawaida afaidike. Nchi za wengine wanachagua chama gani kitawale kwao kinachoweza kuwapa unafuu, kikaisimamia serikali, wabunge wakaisimamia serikali, maendeleo yakawekwa kwa mwananchi. Kinachotakiwa baada ya kuajiriwa na wananchi kuwa rais, watumikie wananchi. Lakini ukiwa na chama kimoja sasa, ukiwateua wao ndio mabosi, mwananchi anakuwa mtumwa. Lakini rais wetu huyu amemnyanyua mwananchi mnyonge na kukiuisha Chama cha Mapinduzi kuwa imara kabisa, mpaka kiasi sasa mwananchi mnyonge ana thamani katika nchi yake, ana thamani kubwa sana. Sisi tunaotoka vijijini huko tunaelewa vizuri. Mwananchi mnyonge alikuwa hajulikani kabisa, ni matajiri tu. Lakini alivyosimama mtumishi huyu, baada ya kuchagua, hatimaye tukapata mtu ambaye the best president. Amen. Sasa mtu wa kawaida wa chini naye akiingia kwenye ofisi wanamsikia. Karibu, utasikia sauti inatoka kwa watu wa TRA. Utasikia sauti inatoka kwa watu walioko kwa mkurugenzi. Utasikia sauti hata unaingia kwenye ofisi ya mkurugenzi, unaingia. Zamani ulikuwa uingie. Afisa utumishi anasimama kama bosi, akipita kwenye baa watu wote wananyuka, mzee mzee. Leo hakuna mzee. Makofi kwa rais kama huyu ambaye anaweza kunguruma watu wakasikia. Achana na habari za uchumi, una hela mfukoni, lakini serikali imenyoka. Mshukuru Mungu hata kwa hilo. Hayo mengine yatafuata pole pole. Amen. Huko nyumbani tunamsema, anasema mkazi wange kwa temfuka tulime itunga lijampora mpora. Shika jembe tulime, mfanikiwa nakuja taratibu, usiwe na haraka.
Lakini tunachotaka ni mtu kama huyu. Kwa hiyo sasa, kabla sijaja hapa nilikuwa nazungumza nini? Mtu mmoja nikumbushe nilikuwa nazungumza nini? Yes, mchungaji. Aya, there you are. Asante sana. Kwa hiyo ukiwa unauza mchele peke yako unaleta shida. Unaweka masharti kwa mchele wangu. Unaweza mtu akaja na hela mlangoni ukafunga duka. Ukasema ninaenda kunywa chai. Kwa sababu hana mahali pa kununua mchele, atapanga foleni hapo. Zamani kulikuwa na foleni hapa mpaka kule. Watu wanangoja sukari, watu wanangoja sabuni za ushirika, watu wanangoja vitu gani. Sasa maendeleo yalipokuja, hapa sabuni zipo, mchele upo, na hapa sabuni ipo, mchele, viwango vile vile. Ukidengua, usipomjali mwananchi, anakuacha na duka lako, anaenda kwa mtu ambaye anajua kuchangamkia wateja. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo ndio maana duka, wewe uza mchele hapo, na mimi nitauza mchele hapa, na mimi nitauza mchele hapa. Riziki ni ya Mungu. Lakini unaweza kusema sasa mimi nauza mchele na wewe unapanga mchele. Hapana. Ndio maana tunataka kweli isiwe tu sehemu moja. Yaweko makanisa, wachungaji wanaofundisha kweli all over the world, all over, kila mahali watu wafundishe kweli. Isiweko tu mahali fulani. Hapana. Na wewe kama una kweli mahali fulani, muombe Mungu ainue wengine. Waweke ili mwananchi wa kawaida afaidike. Kona zote mtu anaweza, okay, wewe hapa kama unamtesa, unamnyanyasa, anaenda hapa. Anapata kitu kile kile kwa ubora ule ule, lakini kwa unafuu, kwa kumpunguzia mzigo, ili aweze kufika mbinguni katika jina la Yesu. Kama kuna mtu hapa anamtwisha mtu mzigo, kuna mahali mtu anamtua mzigo. Amen. Sasa mwananchi wa kawaida anaweza kuzunguka kutafuta kanisa bora. Zungukeni, tafuta. Usikalie tu mahali kwa sababu ni mzee wa kanisa. Zunguka, tafuta. Ukiona mahali unapata kweli kwa kweli ile ile, lakini ukiwa tayari mwepesi, kaa hapo. Amen. Na ndio maana Mungu anataka makanisa mengi yawepo, wahubiri wengi wawepo wanaofundisha kweli, ili kweli ihubiriwe katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, yamekuelea haya? Nimalize. Ikiwa unaitaka kweli, amini, unataka kupona, unaweza kuja huna mtoto, una kansa, una ukimwi. Wakati mwingine umezunguka zunguka kwa manabii, hakuna majibu. Umekunywa maji, umekanyaga mafuta, umekula matunda, lakini bado ni mgonjwa. Na unawaza, nani atanitoa mzigo huu? You still searching, nani atanitoa mzigo huu? Nani atatoa kitu cha moyoni? Unatembea watu wakikuona, lakini umebeba mzigo mzito, unatafuta nani nimpelekee anitue mzigo huu. Una kitu kiko moyoni kinakutesa, una ndoa inakutesa, una mtoto anakutesa, una kazi inakutesa, una umaskini unakutesa. Unaonekana umevaa vizuri, lakini una shida ndani ya moyo wako, umebeba mzigo mzito. Unakaa wakati mwingine unamuomba Mungu, nani nipeleke wapi mzigo? Yesu atakutua mzigo wako leo. Una kitu kinakutesa, unatoka damu sehemu za siri, umwambie nani? Unahangaika, unakunywa maji, unahangaika mpaka leo bado uko vile vile. Unahangaika, niende wapi? Mzigo huu niupepeleke wapi? Biblia inasema njooni kwangu wenye mizigo nami nita. Mtafute Yesu wa kweli, atakutua mzigo kwa urahisi kabisa. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Atakutua mzigo ulio nao. Mtafute Yesu wa kweli. Achana na habari za maji, mwanamke. Achana na habari za mafuta. Achana na habari za matunda. Achana na habari za dini. Toka, hata kama gari lako ni dini yako umelelewa, toka, iache. Tafuta kweli. Mwambie sasa, ukiipata kweli, sema Yesu, nimeleta mzigo huu. Amen. Na umaanishe hata kama ni mbali kiasi gani, tembea. Mbona unatembea kutafuta hela? Ukiambiwa boti ya kwenda Zanzibar inapatikana bandarini, sio tunaenda huko? Toka Tegeta unatoka wapi? Uwanja wa ndege ni mmoja tu hapo. Unatoka Boko huko Bagamoyo, unaenda uwanja wa ndege. Kanisa likiwa kundiko kuna kiwanja cha ndege cha kwenda mbinguni, nenda hapo katika jina la Yesu. Hata kama kuna umbali wa kiasi gani. Amen. Mungu anaweza kukutua mizigo yako akakupa kazi. Lakini ili Mungu atutue mizigo hii, tuache, tuokoke, kwa kumaanisha kuacha dhambi. Maanisha kabisa, yani siku ukiamua, unajua Mungu hatumdanganyi. Mungu anaweza kunyosha mkono akasema Bwana Yesu, Nisamee, lakini hujageuka ndani. Ukaja kusali kanisani lakini hujageuka, Mungu atakusubiri. Siku utakapoamua kusema lakini, ukazingatia moyoni kama yule mwana mpotevu, haya maisha ya uasherati, haya maisha ya mchepuko, haya maisha ya nyumba ndogo mpaka lini? Haya maisha ya dhambi mpaka lini? Leo nasikia nimechoka mimi, nataka kuacha Mungu, nisamee. Hapo ndipo utapata uhusiano wako mzuri na Mungu. Siku ukiamua, sio kusali Kanani tu, siku ukiamua kutoka moyoni. Mshike jirani yako muulize, umeamua leo? Haleluya. Na ukiamua sasa kwenda mbinguni, jenga nyumba yako imara. Usiligoshi neno. Tafuta mahali ambapo neno la Mungu alijagoshiwa. Ukigoshi neno unaweza kujenga na wewe kuonekana Bwana asifiwe, na sisi tumeokoka, well and good. Lakini siku mafuriko yakija, pepo zikavuma, ndipo nyumba yako itakapoonekana ni imara au la. Ukijenga nyumba imara, wokovu wako ukawa imara, utasimama katika kweli. Upepo ukivuma, mume akasimama akasema sitaki nikuone unaenda kule Kanani. Mzazi akasimama, sitaki nikuone unaenda kule. Bado utaendelea kulitafuta neno. Bosi akasema nisikuone huko. Mke ndani akakasirika kwa sababu ya imani yako. Utakuwa imara hata kama mzazi anakupiga fimbo. Mimi nimekaa kwenye wokovu, nilipigwa fimbo kwa sababu ya imani. Nikapigwa sikio likavuja hapa, nikakimbia, nikachoropoka. Mzazi akaniambia usirudi hapa mpaka umeacha wokovu. Nikamwambia sitarudi, nitarudi hapa ikiwa nyinyi mmeokoka. Na ananiambia utajua utakakukula, utajua atakaye kusomesha. Na mimi nikatoka sijui niendako. Nikasema Bwana wa mbinguni atajua atanifikisha wapi. Na Yesu leo amenitengenezea jina, niko Kanani. Lakini nilikuwa imara, sikutikiswa na fimbo za wazazi. Na wewe ukiwa imara, umejenga nyumba imara, utatikiswa na matatizo. Mwingine ameokoka tu, mambo yake yakiharibika, gari lake likagongwa, nyumba yake ikaezuliwa na upepo, ameacha imani. Biashara zangu haziendi mchungaji, tangu niombe sioni hela, sipati wakandarasi. Unataka kwenda mbinguni, unataka ukandarasi? Yaani sasa mchungaji, mimi sasa mambo yangu hayaendi hapa, yaani natamani nikajiue, nijitose babarini. Hawa wanajenga nyumba mbovu mbovu, ratio ya simenti ni ndogo. Kwa hiyo ikitokea matatizo tu nyumba inayeyuka, utafikiri haijawahi kuwekwa kabisa. Oh, mimi ninaacha imani, naona bora nikajiue. Mwingine namsikia huko nje anasema, mchungaji Robert, uniombee leo, Mungu asiponijibu leo, mimi sitaki uhusiano na Mungu kabisa. Na Mungu ananisikia, maana Mungu amekuwa upande wa adui zangu, simuhitaji kabisa hizi nyumba. Nikamuuliza, wewe umeokoka? Nimeokoka tangu mwaka elfu, sijui akataja mwaka gani, 47. Kwa hivyo wewe umeokoka? Nimeokoka nini? Mungu amenichosha. Hii nyumba yake hii simenti ilichakachuliwa, iligoshiwa, wameweka rejula mno. Kwa hiyo ilionekana nyumba wakati hakuna matatizo, wakati wa jua, mvua iliponyesha ikayeyuka kama vile ni katope, ni nyumba ya udongo tu. Ikiwa umejenga nyumba imara, mafuriko yakipiga, mvua ikanyesha, unabaki kuwa imara. Amen. Na watu wanakuja, mbona hujapona? Mbona hujazaa? Mwambie ndugu yangu, nimeokoka. Aliyeniokoa atanipa uzao. Aliyeniita atanibariki. Aliyenifanya nimtumikie Mungu atanipa mume katika jina la Yesu. Watu wanakucheka, oh mchungaji, yani wewe umeokoka na wewe umeenda huko na wewe umechanganyikiwa na wewe umekuwa kama wale wajinga, potelea mbali. Eli niwe mjinga kama Yesu kuliko kuwa mwenye busara kama wewe ambaye unakunywa pombe. Amen. Akisema na wewe unamjibu kwa busara, sio kwa ugomvi, kwa maneno mazito, hoja kwa hoja. Haleluya. Yaani unakanyaga mpaka unaenda huko kote, unakimbizana kote na mafoleni. Mwambie mbona unabeba mkaa unaupeleka wapi? Afadhali mimi ambaye nimebeba Biblia nenda zangu kanisani na unatamba. Lakini yeye unamuona kwenye beskeli anasukuma beskeli na mkaa mzito, anapeleka wapi? Anapanda ni gari hapo, mguu kwa mguu mpaka sokoni. Amebeba sufuria, amebeba mizigo ya mitumba.
Alafu anakucheka wewe eti unaenda kanisani umebeba, na wewe mcheke. Amen. Kwa hiyo mtu asikusumbue. Nyumba yako iwe imara, mafuriko yaje, vimbunga vipige, hela ikosekane, ugonjwa upite, kila kitu kihangaike, wakuone bado imara. Ndio. Na ukija kanisani wakati mwingine hela yako hujalipwa, mambo yamekwama, kazini hela imekatwa, huku shuleni watoto wanadaiwa karo, nyumbani mume amekuja juu, unachanganyikiwa, lakini unamwambia Mungu uliyeniokoa utanipitisha. Ili nalo ni jaribu, lakini litapita. Kama mvua inanyesha inaisha, na hii nayo litaisha. Lakini mimi John Tibandorage siwezi kuacha wokovu. Amen. Lakini mimi Mariam Kipanga siwezi kuacha wokovu. Unasimama imara. Na ukija kanisani kama vile huna shida, unapiga makofi, unacheka mpaka jijino la mwisho Bwana aliona. Una enjoy, unapiga vigelegele, haleluya. Na mtu akikuangalia hawezi kuona mateso yako. Lakini siku hela imekosekana, chai hakuna, unakuja kanisani umenuna, unakuja mne, ukifika mlangoni watu nakwambia shalom dad. Shalom eh. Umechoka. Umechoka. Unashindwa hata kuzungumza, makofi huko namna hiyo. Sasa huyu Mungu mwenyewe hata chai sijanywa jamani. Lakini wakuone unapiga kama mbao, ta ta, haleluya, watu amen. Amen. Watu walikuwa na makofi wanasema huyu dada amebarikiwa. Wanakuona tu haleluya, ukitoka unacheka, mshike mwenzio dada, meno yote barikiwe. Ukitoka kanisani unakaribisha wageni, dada karibu ndani, umepiga magoti, nikupokee mizigo, unahudumu mpaka mtu anasema yule dada na maisha mazuri, anakuja kukukopa hela. Kwa vile unavyocheka tu, dada unaweza kunisaidia shilingi 10,000, wakati wewe chai hujafanya nini? Kwa vile tu ulivyoonyesha smile face. Kwa vile tu ulivyoonyesha furaha, hata kuzeeka utazeeka mapema. Lakini wewe wakati wote umekunja maana tu nyumbani, kanisani, yaani unaonekana unaomba. Watu wakisema muombe Bwana kwa ajili ya neno. Wewe Bwana, watoto wangu hawana chakula. Bwana, milango itafunguka mpaka lini? Nitangoja mpaka lini Mungu wangu? Unangoja nini? Mngoje Yesu akupeleke mbinguni. Yesu anaweza kukuponya. Lakini acha dhambi. Rahisi tu. Angalia maneno haya, neno la mwisho hapa katika Mathayo. Mathayo sura ya 12. Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27. Tumepata? Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke. Tuseme yote, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Ndiyo. Kwa hiyo ukiwa nyumba yako iko juu ya mwamba, pepo zitavuma, mafuriko yatapiga, lakini utasimama imara. Kwa hiyo Mungu asemi mvua isinyeshe, mafuriko yasije, anasema mvua itanyesha na mafuriko yatakupiga, matatizo yatakupiga mchungaji, matatizo yatakupiga mtendakazi. Hii neno la Mungu ni unabii kwamba mvua zitakupiga, migogoro itakuweko kwako, lakini ubora wa nyumba yako ndio utakusaidia usianguke. Amen. Kuna watu wanaomba maisha yasije, Bwana niepushe kikombe. Yesu aliomba kikombe kimwepuke, lakini ilishindikana. Amen. Na wewe unaweza kuomba kikombe kiniepuke, lakini ikafanya nini? Mpaka kikupige. Kikikupiga, onyesha ubora wako. Sema amen.
Ukiomba bado tatizo halijatoka, onyesha kwamba wewe ni bora. Pita hapo. Pita katika ndoa yenye migogoro, simama imara. Pita kipindi hauna kazi, simama imara. Pita kipindi una mume, mume amekuacha, simama imara. Pita kipindi cha magonjwa, simama imara. Onyesha ubora wako katika jina la Yesu.